Was geht ab? Wanaume kufika Germany, cheza wewe. Huku ndio unapatanga ile proper character development. Hutaambiwa na mtu. Wewe uko tu hapo unajienjoy na maisha, lakini ujui kinachokungoja huko mbele. Mostly wanawake ndio kuanga downfall yetu, either mwanamke, pombe ama bad company, but mostly ni wanawake and then pombe. Hizo vitu mbili zimeharibu wanaume sana huku Germany. Unapata mwanaume tu yuko amezubaa tu, anakaa Germany 5 years, 10 years, 15 years, hana anything ya kushow off like I was abroad, I was doing this and this. So unapatanga walikam Germany but msee hakuwaambia how to move. So as long as umekam Germany mwanaume, my friend, be very careful. First of all, have ile kitu inaitwa peace of mind. Tulia kwanza, akili tulie. Urelax kwanza, ujue uko Germany, nini imekuleta Germany. Have like utuangaje a plan. As a man you should have a plan. Kama una plan utapangwa, utapewa plan na watu. So make sure you have a plan like in the next 5 years nataka kufanya hii na hii. And then sasa avoid wanawake. Huku wanawake wana makaratasi. So any small advantages they see like huku kijana amekuja huku na kuna papers, ako na stay ametulia, they will want to trap you like pregnancy nini na nini, vitu kama hizo. Na so unapatanga maboys wengi huku wako na watoi wengi, ile tu love haikuwa demu akupendi, anapenda ile kitu uko nayo. Ile kitu uko nayo ni stay ile anataka sasa. Once amekutrap na mimba amezaa, utakuwa unampatia pesa ya child support and then utampatia ile stay ya kukaa Germany. Sasa yeye she be doing things venye anataka, na wewe unaumia, hauna form, wewe uko tu because mwanaume ni Germany, lazima ujitume, usipojituma unatumwa. So wewe utakuwa una struggle kulipa hizo vitu zote, kuangalia mtu hii, and then the more you work the more pesa inakatwa. So unapatanga wanaume kuna watu karibu watatu, different baby mamas. Niliwaambia a man with two different baby mamas, that's a red flag. Huyo achana naye kabisa. Kama wewe ni demu unakatiwa na mwanaume ako na baby mama wawili, what makes you think wewe sasa watatu utakuwa mzuri kushinda ule wa kwanza na wa pili? Kama ni mmoja ni sawa, mistake happens nini, Lakini ukimwaga ndani huku una expect TV ama radio, ulikuwa una expect nini? Mtoto. So make sure when you are msee kwanza jama nakukatia kwambia sijui ati niko na bibi, alafu bibi yangu tuko na shida mingi na yeye, my friend, ogopa sana. Mwanaume akudanganya sijui, oh, we have issues with my wife, so I just want you to be mine. Mwambie kwanza aende awachane na huyo bibi yake, wa divorce bas. Sasa anaweza kukujia. Huku kuna relationship mingi hizo ma entanglement. Ulianza relationship ukijua huyu mtu ako single. 2 years into the relationship unajua, kumbe mtu ameoa ako na bibi na watoto. So jua usha fall in love, dem sasa usha fall in love, uko deep in love, unapatanga huwezi muacha. So unapatanga wewe ndio side chick, tena bado uko na ball na mtoi, na bado sasa kuna wife, main wife. Huyo sasa ni wa nyumba, ametulia tu pale, amerelax. So tu ni vita ya mdomo, mnatusiana online, oh, ulinyang'anya bwana, kitu kama hizo. Vitu kama hizo ndio zinafanyanga wanaume huku Germany wanachanganyikiwa na maisha juu ya stress kila siku. Kitu ya pili ni pombe. Pombe Germany ni free. Pombe Germany is available anywhere. Pombe Germany as long as kuna party, kuna pombe. Juu pombe ni cheap. Hata chakula ni expensive, maji ni expensive than pombe. Unapatanga crate mzima ya beer ni like €18. €18 ni kama like 1800, kitu kama hiyo. Unapata you can drink even a crate of a beer wewe peke yako. Umeenda bash, unaambiwa chakula iko, lakini ukitaka drinks unajiserve. Wewe sasa ni ile tamaa yako, unaingilia pombe pombe kidogo kidogo, ushakuwa addict, and then hiyo pombe inakufanya ile kitu. My friend, you cannot even survive without pombe. Just get salary, pombe, eh? Afadhali utoke hapa Umeenda place kama Mombasa, umetoka Nairobi, unaenda ku have party na ku have fun because wewe uko Europe, Na Europe pombe ni cheap. So unapata una waste pesa mingi like kuchukua train kutoka Nairobi mpaka Mombasa. Ni example nakupatia. Sasa uko Stuttgart, unachukua train unaenda mpaka Berlin just to have fun because umeambiwa kuna Kenya night huko, sijui kuna Kenyan restaurant huko inafunguliwa, oh, sijui kuna pombe huko. Unapata una waste pesa mingi like from place huko mpaka place unaenda juu ya pombe. Then again ukifika huko pombe haiuzwi like ile supermarket, ile ni cheap. Unapata like one beer ni €10, entrance ni €20 ama €30. So unapata ukiweka hiyo pesa ya train, entrance, pombe, you spend like €150 per night, like Friday, and then you still have accommodation. Juu huku msezi kuhost watu wanaishingi nyumba zile cheap, Mtu anakuambia, "Hey, mimi siwezi kuhost, wewe fanya hivi, wewe jipange na hoteli." Then again €50 hoteli. Imagine you've wasted €200 just for one weekend. Hiyo pesa ungesave tu vizuri like every weekend nini na nini. No, it's good to have fun. Pesa ni yako. Tunafanya kazi ndio tukule sherehe, tutembee, tuenjoy. Kama pombe ni enjoyment yako, wewe enjoy, usidanganywe na mtu, but imagine hiyo do ukisave tu mahali tu vizuri, Unapata Mkenya amekaa huko mwanaume like 5 years hajaenda nini Kenya. Ati yo mimi nimesota 24/7 nimesota. Mimi sinanga pesa. Pesa uko nayo but kutumia ndio hujui kutumia. Inafaa kwanza kwa Germany ufanye financial management, how to save, how to use money, kitu kama hiyo. I'm sure wanaume wengi hatuambiwangu nini kama hiyo. Then unapatanga tena hii alcohol inaweza kucost job. Imagine umeenda place kama Berlin, umeenda umekula happy huko, hiyo ni Friday, umekaa Friday saa 2, Sunday unarudi uko na hangover, hata huwezi ingia job, huwezi fanya nini. Unapata watu wanajuanga tu Monday huyu jamaa hawezi ingia, Monday huyu jamaa atakuwa na hangover. So unapatanga wasee wanakosana juu hiyo huwezi ingianga job, wengine wanateseka na kazi, unasikia tu mwingine anakuambia wewe lazima tukupatie kundi ile tukufute job. Unapata unafuta job juu ya ujinga. So make sure you come Germany as a man, you be good. Another thing ni bad company. A lot of people in Germany watakangi kuona a happy family, a happy man. When you're happy, they will want to destroy everything you have. Unapata ushakosana na bibi yako na watoto because wanataka mkosane, mfanane. When they see broken family, they are very happy. Bad company. So unapatanga wengi ni bad company. Hiyo bad company inafanya wasee wanakosana bure, mwingine anakutupisha rada. Wanajua Wakenya kwanza kutupisha rada. Ni wanoma sana. So as a man, make sure hizo vitu tatu umetia maanani. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe. Bye bye.